Nimetangulia kusema hivi, kwenye Biblia kuna watu ambao waliimba tu, kuimba, na Mungu akapita mbele yao akatandika maadui. Paulo na Sila waliimba gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Hata leo unaweza ukaimba, milango ya magereza ikafunguka. Hata leo unaweza ukaimba, milango ya kuzimu ikatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waabuduo halisi ambao wanamwabudu Mungu katika roho. Yaani kweli ukisema nimeokoka au namtumikia Mungu, hata Mungu akiangalia anaona kweli wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nina somo jingine jipya ambalo Mungu ametusaidia leo tujifunze japo kwa ufupi kidogo. Jumatano tulikuwa na somo linasema kuzaa matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka nikuletee somo ambalo linasema soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ninaposema soma, nadhani kama kuna mtu ambaye hanielewi, kwa sababu nikiangalia hivi tulivyo, nafikiri kila mtu amepita shule. Hata kama hukumaliza darasa la saba, lakini umepita shule. Na kuna wakati ambao mwalimu aliwahi kusimamisha mbele na kuambia soma kilichoandikwa ubaoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mwalimu alikusimamisha akasema soma nilichokiandika, na wewe ukatii au ukafanya kile alichokuambia kufanya, manake kile ulichokuwa unafanya sasa ndo kusoma. Tunaelewana mpaka hapo? Kuna mtu ananielewa? Au kama sasa hivi nikakuamsha nikasema nisomee mstari fulani, ukianza kusoma au ukianza kutekeleza kile kitendo nilichokuambia kufanya, tayari wewe unasoma. Tunaelewana? Sasa leo tuangalie kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Kuna faida nyingi katika kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaanza na utangulizi wa kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, baada ya Torati, si ndio? Nasoma. Kiongozi wa ibada alisema andaa Biblia, andaa kalamu, andaa daftari, andaa na moyo wako. Sasa kuandaa moyo wako kwa ajili ya kusikiliza ni zaidi ya kuwa na kalamu na daftari na pengine na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ambacho tunakihitaji, na kwa waliokuwepo Jumatano nilisema neno la Mungu halitakiwi kukaa kwenye Biblia. Neno la Mungu siku zote linatakiwa likae ndani ya mtu. Tunaelewana? Kwa hiyo kubeba Biblia pasipo kuisoma haitakusaidia chochote. Kuwa na Biblia 20, 50, 100, Bila kuzisoma haitakusaidia chochote. Na niliwapa mfano hivi, unaweza ukawa na Biblia na huku na mapepo, lakini mapepo yasilipuke. Lakini neno la Mungu likiwa ndani ya moyo wako, hamna pepo anaweza kukaa. Kuna mtu hajanielewa. Anaweza mtu akawa na pepo ndani yake na akashika Biblia, pepo asilipuke. Lakini neno la Mungu likiingia ndani ya moyo wa mtu, pepo hawezi kubaki. Kuna mtu ambaye amenielewa? Anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Torati hiki kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni maelekezo na ni maagizo kwamba kitabu cha Torati, huyu ni Yoshua mtumishi wa Musa, wakati wake ulipofika akaambiwa kitabu cha Torati. Maana yake kitabu cha Torati kina sheria ndani yake. Anamwambia hivi, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari yaliyoandikwa ndani yake mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma atakwambia hivi, yatafakari mchana na usiku. Umefika? Ili upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Anasema maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati uyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikisha kutenda yote yaliyoandikwa humo. Wapi? Kwenye Torati. Sasa ili kusudi Yoshua aweze kufanikiwa au kufanikisha kutenda kile ambacho ameamriwa kukifanya, lazima apitie kitabu cha Torati, na atakapopitia kitabu cha Torati atafakari kilichoandikwa ndani yake mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama imeandikwa ili wafikishe wana wa Israeli katika nchi ya ahadi ya Israeli, lazima ufanye moja, mbili, tatu. Lazima kwanza asome, na akishasoma aanze kutafakari kile alichokisoma. Akishamaliza kutafakari, manake itamsaidia kufanikisha kile alichoambiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama imeandikwa unatakiwa umwabudu Mungu, au unatakiwa umsifu Mungu, au unatakiwa uende kwenye ibada, lazima kwanza usome lile andiko, na ukishalisoma lazima ulitafakari mchana na usiku, ili uweze kupata kutenda sawasawa na lilivyoandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hajanielewa. Nasema hivi, ili uweze kukitendea kazi kilichoandikwa kwenye Biblia, lazima ukisome, na baada ya kukisoma lazima ukitafakari mchana na usiku, ndipo utakapoweza kufanya sawasawa na vile kilivyoandikwa. Manake kinyume chake, usipofanya vile, hutoweza kukitendea kazi ambacho Mungu amekiandika kwenye Biblia. Tuko pamoja mpaka hapo? Naona watu wanaanza kulala eti. Naanza kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yoshua alipopewa sheria au amri ya kuwaongoza wana wa Israeli baada ya Musa kuwa amemaliza wakati wake wa kutenda kazi, aliambiwa lazima afuate kilichoandikwa kule.
Na ndio maana ukisoma Yoshua ukienda mbele, mstari ni sura ya 24 kama sikosei, mstari wa 15 hivi, anasema hivi: chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ya baba zenu walioitumikia Misri, au ni Mungu yule aliyetutoa katika utumwa Misri. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tupungiane mikono basi. Ndio Bwana, naomba tuongee hivyo hivyo kwa habari ya kusoma Biblia. Maana Biblia huwa ni tabu kuisoma. Biblia huwa ni shida mtu kuisoma. Mtu anaweza akafanya vingine vyote. Mtu anaweza akasoma habari, taarifa ndefu sana, lakini Biblia kusoma mstari huu mmoja huwa inakuwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini ni kazi? Kwa sababu adui anajua ukisoma neno, likikaa neno ndani ya moyo wako tayari umemshinda. Yaani ukishakuwa na neno ndani ya moyo wako tayari umemshinda adui asilimia zote 100. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kusudi usishinde, lazima adui akutengenezee utaratibu wa kuwa ukienda kusoma Biblia ukiishika unachoka. Ukishika Biblia ndio unaanza kusinzia. Ukishika Biblia ndio unaanza kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiingia kwenye simu kuchati, unaweza ukachati jioni mpaka asubuhi, ila Biblia kuisoma ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tuko pamoja. Sasa tuone faida za neno la Mungu. Ziko faida nyingi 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 za neno la Mungu, lakini mimi nitachukua chache kidogo hapa. Namba 1, neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linatakasa. Hebu tufungue kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 17 mstari wa 17. Kuna ambaye amefika anisaidie?
Yohana 17 mstari wa 17 anasema,
Mm.
uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa point? Kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Haleluya watu wa Mungu. Wakati Yesu anakaribia kuondoka, anakaribia kuitimiza kazi yake ambayo alikuwa amekuja kuifanya duniani, alianza kuomba kwa ajili ya wanafunzi wake aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamsihi Mungu, anamwambia Mungu, ninakuomba hao watu ulionipa uwatakase kwa ile kweli, ambayo kweli ndio neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wangetakaswaje kama neno la Mungu lisipoingia ndani ya mioyo yao? Na anaendelea kusema hivi, lakini si hawa tu ninaowaombea, bali na wale watakaoamini baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetakaswa kwa neno la Kristo. Neno la Mungu linatakasa. Kwa unapokaa na neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, Lazima upokee utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Lazima moyo wako utakasike. Lazima uanze kuwa kiumbe kingine kipya. Lazima uanze kuwa na mawazo mengine tofauti na ulivyokuwa unawaza jana. Lazima uanze kuishi maisha ambayo ni ya kitofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haliwezi neno la Mungu likakaa ndani ya mtu, mtu akaendelea kuishi kama alivyokuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kutakasa si kufanya kitu kiwe safi, kitakate, yaani pasipo aina yoyote ya uchafu. Kwa kazi ya neno la Mungu ni kutakasa. Hiyo ni faida mojawapo. Kwa unataka kutakasika, lazima usome neno la Mungu. Wangapi wanasoma neno la Mungu? Wangapi walishawahi kusoma Biblia na kuimaliza na kuirudia rudia? Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unatakiwa kila iitwapo leo.